Mchome, Yanga wameshinda leo, ushindi mnono kweli kweli. Tuzungumzie kiatu bora cha mfungaji kati ya Aziz Ki na Faisal. Unazungumzaje huo ushindani ambao uliopo?
Yaani kwanza hii bato inaleta ladha kwenye ligi ya Tanzania. Hii ndio maana halisi ya ligi kuu Tanzania bara, iko nafasi ya ngapi? Ya tano. Tafsiri yake nini? Timu zimewekeza vizuri, quality ya wachezaji ni bora, ndio maana ushindani leo tunauona. Faisal Salum ana maswali mengi ya kumjibu Aziz Ki. Yaani zile quality da, kwa kweli bato mimi natamani iendelee kuwepo ili tuendelee kuona mpira mzuri. Yaani hapa bato plus ushindi plus mpira mzuri. Kwa hiyo mimi na enjoy. Yeah.
Unajisikiaje timu yako ya Simba inavyokuwa haina hata mfungaji ambaye pengine yupo pale hata kwenye tatu bora? Tunaona Yanga pamoja na Azam na KMC Waziri Junior ambaye anafuatia.
Yaani Simba sio mfungaji. Msimu huu Simba hatutoi hata ile kikosi bora cha TFF.
Hata mchezaji mmoja
Ah, mna nani ataingia? Mimi sijamuona. Yaani mimi nikifanya research ya wachezaji wangu siona hata mmoja kuingia kwenye ile.
Chama.
Ah, Chama sasa, Chama ataenda kupambana na Aziz Ki, ataenda kupambana na Faisali, ataenda kupambana na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ni ngumu sana kupata nafasi. Tafsiri yake nini? Timu yangu msimu huu imedrop. Na wachezaji tulionao wamedrop pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye mbio za ufungaji Simba hatumo. Ya, lakini Yanga na Azam bato litaendelea. Anaongoza Fei, Yanga akicheza anakuja Azizi. This time Azizi anaongoza. Azam akicheza Fei atataka apindue meza. Kwa hiyo itakuwa sio mechi ya kawaida, ushindani ni mkubwa.
Unaona kuna tofauti kati ya Simba ya Benchika na Simba ya Mgunda?
Ya, tofauti ipo, tofauti kubwa sana. Unajua tofauti ya Simba ya Benchika na Simba ya Mgunda ni kwenye hamasa. Simba ni ile ile. Mgunda alichomshinda yule mzee ni kwenye hamasa. Mgunda anajua kuhamasisha timu. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa maoni yangu anasikilizwa, angetafutwa kocha mwingine mwenye mbinu, wakaplus kocha muhamasishaji. Ah, Simba hana mbinu, hana muhamasishaji.
Mgunda hana mbinu ila ni mhamasishaji.
Kwa hiyo atafutwa kocha mwingine mwenye mbinu plus, wasimtoe. Ah, no. Wasimpeleke tena kwa wanawake. Wamwache pale pale Simba ya wanaume, wamtafutie kocha mwenye mbinu, yeye awe msaidizi muhamasishaji. Ahmed Ally akichoka anaingia yeye kuhamasisha.
Mgunda huyo.
Mgunda. Ahmed Ally anahamasisha mashabiki, yeye anahamasisha wachezaji. Timu ingeendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Tumeona jana Dr. Mo aliitisha press. Hawahitaji viongozi wa Simba. Comment yako ni nini? Unaungana na Dr. Mo au una maoni tofauti juu ya uongozi wa Simba?
Mimi na maoni tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Kipindi mimi nazungumzia hili swala before, waliniita msaliti, waliniita mimi ni Yanga, waliniita mimi natumiwa. Sasa naona na wenyewe wamekuja kwenye mfumo, na wenyewe wanatumiwa. Yaani mimi niwaulize, na wenyewe mmetumwa, mnalipwa kuongea hayo. Iko hivi, kuna mambo hayavumiliki. Unapokuwa mshabiki, njia pekee ya kuupoza moyo wako ni kuona timu yako inafanya vizuri. Unapoona timu inafanya vibaya, kuongea sio makosa. Unatoa tu maoni yako, ni wao wayasikilize ama wayaache. Lakini timu yangu mimi viongozi wangebaki. Unajua mimi viongozi wakibaki, mimi na sikiliza, wakibaki, sikiliza kwanza, wote wabaki. Tulieni kwanza wananchi. Kwa nini hawabaki? Waendelee kusajili magarasa, alafu burudani tu tunaipata kwa wananchi. Unaelewa?
Wewe una shida na uongozi?
Aka, mi uongozi ubaki ule ule. Yaani leo nimeona goli 4 tena za kwenye mazoezi.
Sisi leo zilikuwa ni mbili.
Ah, mbili.
Za sisi kitu,
Unaelewa vizuri? Kwa mimi viongozi wabaki ili usajili wa butubutu uendelee kuwepo, usajili wa maokoto uendelee kuwepo, ili mimi niendelee kusafiri mikoani. Niendelee kupata burudani kama hivi. Mimi siwezi kuumizwa moyo. Fred abaki, Jobe abaki, kikosi kizima kibaki. Wote wabaki wasiondoke. Yaani ile timu.